Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas na hii ni simu ya dharura ambayo imetuleta hapa maeneo ya Nado Kati katika kata ya Murieti katika jiji la Arusha, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuangazia matokeo ya hizi nyaraka ambazo zimeandikwa na binadamu, na matokeo ya nyaraka hizi zimeleta madhara pia kwa binadamu. Ni mgogoro ambao umepelekea nyumba 10 ambazo ni sawa na kaya 10 kukosa makazi hapa tunapozungumza katika mtaa huu wa Nado Kati, kwa kile kinachoelezwa kwamba ni maamuzi ya mahakama kutokana na mgogoro uliokuwepo hapa ambao ulifanyiwa maamuzi yaliyopelekea eneo hili ambalo linatafsiriwa kama kulikuwa kuna mgogoro, watu wanaoishi katika eneo hili kuondolewa katika eneo hili. Lakini wale waliopo katika eneo hili wanadai kwamba eneo ambalo lilikuwa lina mgogoro sio hili. Eneo hili wao wamerithishwa na baba yao kutoka kwa babu yao, na baba yao walikuwa anaitwa Mzee Simile. Pembezoni kulikuwa kuna mzee mwingine ambaye ni baba yao mkubwa, alikuwa anaitwa Mzee Martin, ambaye yeye alikuwepo ana kesi ambayo ndiyo iliyoleta matokeo ya hukumu hii. Wanadai kwamba mwaka 1900 baba yao alifariki na kuwa na mgogoro wowote katika eneo hili. Lakini mwaka 1993 eneo la jirani na hapa kulikuwa kuna mgogoro ambao uliwahusisha familia ya Mzee Lushooki pamoja na Mzee Martin ambaye ni babao mkubwa. Babao mkubwa alifariki miaka 2000. Hukumu ilivyotoka utekelezaji wake, wakashangaa, wakaletewa summons ya wao kuondolewa katika eneo hili ambalo halikuwa na mgogoro wowote. Wao waliamini kwamba mgogoro upo eneo la pembezoni ambapo lilikuwa linamilikiwa na babao mkubwa na sio babao, kwa sababu hadi anafariki kulikuwa hakuna mgogoro wowote. Walipoletewa oda hiyo ya mahakama ya kuamriwa kutoka katika eneo hili, wakakata rufaa katika mahakama kuu, wakieleza kwamba eneo linalokuja kutekelezwa uondoaji wa wao na mali zao katika eneo hili halikuwahi kuwa na mgogoro. Lakini cha kushangaza, wakati shauri hilo likiwa katika mahakama kuu, utekelezaji umefanyika katika eneo hili ambalo wao bado wanakazia na kusema kwamba halikuwahi kuwa na mgogoro wowote na wao hawakuwahi kuitwa mahakamani wala kuelezwa kwamba kuna changamoto yoyote. Hapa wanaeleza namna ambavyo dalali wa mahakama anayetajwa hapa kama Alan alivyokiuka taratibu za udalali katika kutekeleza hiyo oda yake ya mahakama, ikiwemo kutowapa taarifa za utekelezaji wa agizo hilo la mahakama, hali iliyopelekea watu kupoteza mali na vitu vyao. Lakini utekelezaji wa amri hiyo ya mahakama umevunja taratibu na kanuni za uondoaji, ikiwemo kuwatumia watu ambao sio rasmi, ambao wao wanatafsiri kama vijana wahuni kutokea mitaa ya Ngarenaro, ambao walikuja kuleta athari ya uharibifu wa mali, kuwapiga watu na kuwaachia maumivu makubwa. Lakini cha mwisho ambacho wao wanalalamikia juu ya dalali huyu wa mahakama, hakufuata taratibu zingine zozote, ikiwemo kupita katika ofisi ya mwenyekiti wa mtaa huu na kuthibitisha kwamba amepewa mamlaka ya kuvunja katika eneo hili. Lakini cha tatu pia hakuja na vipimo vinavyoonyesha mipaka na maelezo kwamba mahakama imeamuru yeye awatoe na aondoe vitu kutoka upande gani hadi upande gani, kutokea ukubwa gani hadi ukubwa gani. Kwenye maelezo ya hizi karatasi inaelezwa kwamba ni hekari 15 ambazo hata hawa ndugu wanadai kwamba hata kama ingekuwa ni kweli katika eneo hili ni hekari 15 ndizo zinatakiwa zitolewe, lakini kwa nini nyumba zilizovunjwa ziko nje ya hizo hekari 15? Kwa maana ni eneo kubwa zaidi lililo shughulikiwa hapa, na wao wakati huo wamebakiwa na maumivu huku wakiwa hawana usalama.
Mimi kwa jina naitwa Olodi Laiza, ni mtoto wa Simel Marti ambao mwenye eneo hili. Ile eneo baba yetu alipata kutoka kwa baba yake ambao ni babu yetu sisi, Mzee Simel Marti. Alipata mwaka 1965. Ile eneo sisi tumeishi miaka hiyo yote, baba akiwa hai na babu alivyofariki. Hadi hapa panaitwa Nadosoito kipindi kile, lakini kwa sasa hivi naitwa Nadosoito Kati, Nadosoito Kati. Ili eneo baba hakuwahi kuwa na kesi katika eneo hili hadi alipofariki mwaka 1993 katika ile eneo 1990, samahani, 1990. Hadi sisi tunaendelea kuwa hapa, hatuja kupata mgogoro wa aina yoyote ile kutoka kwa mtu yeyote yule. Na kaka yetu yuko hapa ana miaka mingi tu, sasa hivi ana miaka kama 64 na hajawahi kushtakiwa mahakamani. Hata baba yetu alipofariki mwaka 1990, mama hajawahi kuwa na mgogoro wowote katika eneo hili. Hajawahi kuitwa mahakamani kwamba kuna shauri lolote ambayo au mgogoro wowote kwenye ardhi hii. Basi sisi tumekuja kushangaa kipindi cha kama miaka miwili imepita hivi, ilikuja oda fulani kutoka mahakamani kwamba inatakiwa tuhame katika eneo hili ambalo lina ukubwa wa eneo lenye ukubwa wa eka 15.
Ambalo lina ukubwa gani?
Tukauliza kwa jambo lipi lilotoka mahakamani mpaka sisi tuondoke? Tukaomba tuone nini ile notisi ya kuondoa. Tuliangalia ile notisi, lakini iko jina la Godfrey Ole Marti na Fanuel Shoki Noah. Sisi tukawaambia sasa, jamani, mbona sisi kwenye hili jambo sisi hatuhusiki, imekuwaje? Akasema wale wakatuambia sisi tumeambiwa tunakuja kufanyaje, kufanya utekelezaji hapa. Kesi na wahusu haiwahusu, sisi tunakuja kwenye utekelezaji hapa. Na waliokuja walioleta hiyo summons ya siku tuondoa hapa, alikuja court broker anaitwa Alan Molel na huyo mzee Fanuel Shooki. Wakaja wakaonyeshana mipaka maeneo haya. Sisi tuliwauliza pia mipaka gani? Kwa sababu Fanuel Shooki ana eka yake mashariki mwa mashamba yetu sisi. Ana ekari zake 25 pale ambao kwa sasa hivi ameyauza yote.
Na nyinyi mna ekari ngapi?
Sisi tunaweka zaidi ya eneo letu kwa sababu hatupimi sana, lakini mashamba yetu tulionayo sisi ni eka 18 ya kulima na tuna eneo la kuishi kama ekari 30 na kitu. Ambao kwa sababu sisi hatupimi kwa sababu ni pori tu.
Kwa zaidi ya eka 45
Zaidi ya eka 40, zaidi ya eka 50, zaidi ya eka 50.
Maana tujapima.
Basi sasa walivyokuja sasa kwenye utekelezaji, tukaenda mahakamani kulalamika. Kesi tukafungua kule. Tulivyofungua kesi ya kupinga sasa wao kwamba nini hiki kinachotaka kutokea wakati sisi sio mmoja katika ile kesi ambayo inataka kufanyika utekelezaji.
ambayo ni ya kupinga.
Basi wale tukaenda kule tukalalamika. Tulivyolalamika mahakamani kule tukaambiwa na tukashauriwa tumtafute wakili. Tukamtafuta wakili wetu. Sisi tulienda kulalamika kwamba eneo hili ambalo linatakiwa kufanyika utekelezaji hatujawahi kuwa na mgogoro nao, ni la kwetu sisi wenyewe. Tukaambiwa ni Fanuel Loshoki ndiye anataka. Tukamwambia Fanuel Loshoki ana shamba lake ekari 25 tumepakana naye, ambayo yeye yuko mashariki, sisi tuko magharibi, hapo tulivyopakana na yeye.
Fanuel alimshtaki nani?
Fanuel alimshtaki Godfrey Ole Marti,
Ana uhusiano gani na nyinyi?
ni baba yetu mkubwa.
Kwani ndugu
Ni ndugu yeye, ndio.
Kwa hiyo Fanuel aliambiwa kwamba ili eneo ni la huyo aliyomshtaki ama ilikuwaje?
Fanuel atakuwa ameambiwa hivyo, au yeye alikuja labda kwa maarifa yake mwenyewe kutaka kujiongezea ardhi, ndio alikuja kwa mfumo huo.
Baba mdogo mlimuuliza kwamba na Fanuel mna makubaliano ya kupeana hii ardhi ambayo sio ya kwako?
Bahati mbaya kipindi hicho baba yetu mkubwa, maana ni baba yetu mkubwa, alishafariki. Yeye alifariki 2008. Alishafariki. Kwa hiyo aliyekuja huku ni Koti Broker na Fanuel Shooki.
Na Fanuel. Fanuel anaeleza kwamba kulikuwa kuna makubaliano gani na baba yenu mkubwa kuchukua ile eneo.
Alisema kwamba walikuwa na kesi mahakamani ambayo imefanyika mahakamani, wakaja akashinda hiyo kesi. Kwa maana hiyo alienda kesi ilivyoisha akakaza hukumu, akasema sasa hajafanyaje? Hajafanya utekelezaji.
Kipindi wakati hiyo kesi inafunguliwa, baba yenu mkubwa alikuwa bado yuko hai
Ilivyofunguliwa alikuwa hai. Baba yetu mkubwa alikuwa hai kwa sababu alifungua wote wawili.
na hamkuwa mna taarifa kama baba yenu mkubwa ana kesi
Tulikuwa na taarifa kwamba kuna kesi anayo, lakini tulijua kwamba kesi alionayo ni shamba ile ambayo la Fanuel.
ambao ndio hao ndugu,
Ambao ndio ndugu sasa, huyo mlalamikaji sasa kwenye kesi.
ambalo halina uhusiano na hili.
Halina uhusiano na hili kabisa.
Kwa marehemu alipofariki,
Marehemu alipofariki sasa, baada ya kushinda ile kesi, iko mahakamani.
kesi bado iko mahakamani,
Lakini aliposhinda hiyo kesi ndio sasa akaenda kufanyaje, kukaza hukumu.
ambayo ilikuwa ni mwaka gani? Fanuel alishinda
Nafikiri 2016, 15.
wakati marehemu tayari amefariki, akiwa hai,
Akiwa hai. Alishafariki.
alishafariki,
Na alishafariki.
kwani hao wote si marehemu kwa sasa kwenye familia?
Marehemu wote kwa sasa.
Alienda kufufua hii kesi mahakamani ni nani?
ni mtoto wa marehemu.
Ni mtoto wa marehemu anaitwa Julius Fanuel Shooki.
Okay.
Kwa hiyo akaja akawaletea
Gani? Kwa sababu mimi ninachoelewa, kesi ambayo walikuwa wanagombea wao ni shamba la Shooki. Ndio walikuwa na kesi nayo hiyo. Sio hii ya upande wetu sisi ambao tunapakana nayo. Ni ile Shooki ndio walikuwa na kesi nayo. Na kweli Shooki alikuwa na shamba lake ile anaendelea nayo.
baada ya marehemu.
Hadi alivyo sasa hivi ilivyokuja kuna nini kesi ilivyoisha akaanza kuuza sasa. Na mpaka sasa hivi ameuza yote. Sasa wakati wale wazee walipofariki, ule wa mlalamikaji na mlalamikiwa, vijana wao ndio wakachukua nani mirathi yale, wakakabidhiwa mirathi wote wawili, ambao alikuwepo Martin Godfrey ambao ni kijana wa Godfrey yule Martin, na Julius Fanuel ambaye alikuwa kijana wa marehemu Fanuel Shooki.
Wale ndio wakawa sasa wanaendelea mahakamani. Basi lakini kwenye lile eneo ambalo walikuwa na mgogoro, jinsi ilivyo sasa, huyu Julius Fanuel akaja akaongeza sasa hatua kwenye lile eneo, kwenye shamba lao la halali ambayo halina mgogoro, ambao waliliuza sasa hivi lote, akaja akaongeza eneo la ukubwa, wakaingia sasa kwenye ekari zetu 15 ambao wameenda kupambania mahakamani, wakasema, akaambiwa kwamba ekari 15 akawa amepewa nani? Huyu Julius Fanuel,
Ambaye ndio huyu sasa amekuja kuvunja huko.
ambaye huyu ambaye sasa amekuja kuvunja eneo letu na ameingia katika, hata ingekuwa ni utekelezaji wa ekari 15, ina maana kwamba kutoka kwenye eneo lao mpaka eneo lilo nyumba ambazo zimebomolewa sasa ni zaidi ya ekari 20. Alivyotuletea oda ya kutaka kuja kuvunja eneo hili, tulienda mahakamani kuzuia. Tulipoenda mahakamani kuzuia, kesi ikafanyika, na sasa bado tunaendelea na rufaa ambayo iko mahakama kuu mpaka sasa hivi, kesi iliyoko kule. Kwa hiyo sasa hivi hili swala ambao wao wamekuja kufanyia utekelezaji sio inayotuhusu sisi, ni ile kesi ya awali ambao wamefanya wao wawili, Fanuel Oshoki na Godfrey Ole Marti, ndio wamekuja kufanyia utekelezaji hapa, sio hii ya kwetu ambayo baada ya kutuletea hiyo eviction order ile ya kuja demolish kuja kuvunja maeneo huku, sio hiyo ambayo tumekata sisi rufaa. Hapana. Ili eneo ambalo sasa hivi sisi ambao tumekuja kubomolewa nyumba ni la baba yetu mzazi Mzee Simel Marti. Badala ya kwenda kufanya utekelezaji kwenye shamba la Godfrey Ole Marti ama kwenda kufanya utekelezaji kwenye shamba lao ambao sasa hivi wanalo kule, wakaja kupima huku kwetu.
Ilikuwaje?
Na hata hivyo katika kupima ili kuja kuvunja fanya uvujaji katika eneo hili hawajapima hata sehemu yoyote. Wao walichokuja ni kuingia kwenye nyumba na kuanza kuzibomoa na katapila. Sawa. Na katika kesi hii ya ambayo wamekuja kufanya utekelezaji sasa na ubomoaji hapa, dalali wa mahakama anafahamu kabisa, kwa sababu kabla marehemu Godfrey Ole Fanuel Oshoki hajafariki alikuja naye na hawakufikia huku, walipima shamba la kwao kule juu kabisa, walipima kule juu, na Alan mwenyewe ambao ni anaitwa Alan huyo Koti Broker alikuwepo. Lakini juzi alivyokuja huku tena mara ya pili aliwaleta huku chini kabisa kwenye maeneo yetu, ambayo sasa ukianzia hata kama ingekuta labda mgogoro huo bado ina nani kwamba huo mgogoro sasa wa ekari 15 haifiki kwenye maboma kabisa, haifiki. Ina maana ukianza kupima kwa Fanuel Oshoki mpaka kwenye maboma ni zaidi ya ekari 25. Na katika hii eviction demolition order hapa kwenye hii demolition nani eviction order sisi hatupo ndani. Alioko huku ndani ni Godfrey Ole Marti ndio yuko huku ndani. Lakini kuna kipengele kinachosema Nasieku Ole Marti ambao ni mama yetu, marehemu mama yetu, ambao ndio ilitusababisha tulivyoletewa sisi, ndio iliyosababisha kwamba mbona mama amewekwa kwenye hii kesi na mama hakuhusika mahakamani, hajawahi kuitwa na ameshafariki muda mrefu. Na kwa taratibu za kimila sisi mama hamiliki ardhi, anayemiliki ardhi ni baba, na baba kama akifariki anayeshikilia nafasi pale kwenye uongozi wa familia ni kaka mkubwa, na kaka yetu mkubwa yuko hapa anaitwa Edward,
Na ndio mimi niko na miaka 60 sasa hivi.
na hajawahi kushtakiwa popote pale, na yuko huku huku, anaishi huku huku. Familia yake naye nyumba yake iko pale, ilikuwa imebomolewa. Ana nyumba tatu pale za kudumu, zina maji, umeme, kila kitu, lakini zimebomolewa nazo. Hakuwa moja wapo ya kesi, umri wake sasa hivi ni miaka 64. Na sisi kwa kweli tunaiomba serikali yetu, kwa sababu inasikiliza raia wake. Sisi sio wakimbizi. Tunaomba serikali itusaidie hili swala ambao tumekuja kuvunjiwa nyumba wakati hatukuhusika kwenye kesi, na tumekuja kuvunjiwa nyumba hata iko nje ya hiyo ekari 15 ambayo imetajwa na mahakama. Mpaka sasa hivi sisi watoto wanaishi wanalala porini. Nyumba hizi zote ziko nyumba 10. Zote ni nyumba za kudumu za tofali, zina maji, zina umeme. Zimevunjwa. Watoto wametoroka, hata wengine hawajulikani waliko. Tunahangaika kutafuta familia. Wengine wanalala kwenye vifusi humu ndani. Bado maaskari CKK waloletwa huku wanawasumbua watoto. Huku wanaendelea kubomoa mabati na kuiba. Mahindi ambayo tumeotesha ekari 18 iko hapo. Wameanza kufyeka chini, wanafyekia chakula chini. Sasa kuliko serikali hata nani hao watu wafyeke chakula, Afadhali hata inge nani hiyo chakula kingevunwa, kama turuhusiwi sisi kuchukua haki yetu, basi afadhali ingevunwa, hata watoto wangesaliwa watoto yatima, kuliko chakula unakatakata chakula unafukia chini, wakati sisi tumetumia nguvu kubwa sana, tumetumia gharama kubwa sana kuotesha. Alafu na hapa sasa kwa kweli anatakiwa kulaumu kwa kweli hata mahakama nayo, kwa sababu mahakama haijaja huku kujiridhisha. Je, ni kweli hiyo ekari 15 ndo hao watu pamoja na nani, pamoja na koti broker? Lakini labda niseme zaidi, koti broker anatakiwa kulaumiwa, sio mahakama hata koti broker, kwa sababu koti broker alikuja, alipaswa kutumia vipimo kuondoa zile ekari 15 zenye shida, hawakabidhi wale watu kwanza, wakati kesi yetu tunaendelea nayo kule. Mimi nafikiri koti broker nadhani kuna kitu ambacho kinamsukuma afanye hivyo, kwa sababu hata siku ya ubomoaji hakuhangaika hata na chochote, alikaa kwenye gari, watu wanakata mahindi, makatapila wanabomoa nyumba. Mpaka sasa hivi tumebomolewa nyumba 10 za kudumu. Na sisi tunaiomba kwanza pia serikali ya ulinzi ya mkoa itusaidie hawa familia iliyoko hapa ambayo inalala nje. Hawana chakula, hawana kitu aina yoyote. Wanalala porini, hata watang'atwa na nyoka huko au hata na wanyama. Sasa inakuwa kama serikali ambayo iko huru, watu wanalala porini, wengine wanaonea wenzao. Sisi tunaomba msaada kwa serikali itusaidie. Na sasa sisi hatima maisha yetu ni mbaya sana kwa kweli. Mbaya sana kwa sababu sasa hivi angalieni pori, hii ni pori eti. Pori kabisa. Ina nyoka, ina kila kitu, lakini watoto wanaingia kwenye kifusi kama hii humu ndani. Sisi tunaomba serikali itusaidie kwa kweli.
Wanasema
Ardhi ni ya kwetu hii. Sisi tumezaliwa hapa miaka yote, na hata watu ambao wamekuja wanatafuta mgogoro huku hawajawahi kuishi huku.
kuna
Wanakuja wanalima shamba lao, sasa shamba lao limeisha, wameuza yote limeisha.
Majina yangu kwanza ni Edward Simel Liza. Ni mkaaji, ni mzaliwa hapa.
Yes.
Sijui nini ili happen, iliendelea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tunachukia kweli kabisa ile mdomo ambayo ndio nililetewa hakuna karatasi, ndio ilikuja nachukia, inakuja matrakta kubomoa. Hata uzuri moja, mimi hata mtoto mkubwa sikukuwa, nilikuwa safarini. Hata sasa hivi ndio nimekuja jana nikakuta hata watoto hakuna. Kwanza sasa hivi mke wangu hayuko, amerudi kwao, na mtu anaendaga kwao ikiwa amepukuzwa na bwana. Sijapukuza, amerudi. Akaambiwa kwa nini nyumba imebomolewa na bwana wangu hakuna. Sasa saa hii hata nikaanza kwenda kurokota. Saa hii nimekosa mama, lakini nimepata watoto. Iko mama, nimekosa mama na mtoto mmoja, nimepata sasa wengine kidogo. Hapo ndipo kuja hapa. Kukuja nikifikiri kwamba ninashukuru ili waende shule. Kumbe nimekuta hata nguo yao imefunikwa, viatu hakuna mahali. Sasa leo wako hawajaenda shule, shauri viatu hakuna, imefunikwa na hii mabati. Viatu hakuna, nguo ya shule, kalamu. Sasa imebidi sasa ndio wako pale wanalala tu. Mama yao ndio alikuwa anasema kwamba kama saa hizi mkija alikuwa anaongoja nyinyi niende kutafuta mama sijui yako wapi. Na hii kitu waheshimiwa wangu, hii kitu haituhusu. Ni jina, hii kitu inayonipiga ni jina la Fanuel na Godfrey Yule Marti. Na mimi sio sisi. Maana ambao ni marehemu wote. Unaona sasa? Maana hii kitu hakuna jina langu, hakuna jina la ndugu yangu yoyote, ni hii. Sasa tukashindwa, hii nini inaendelea jamani? Alafu ukijaribu kuona, kuuliza hata juzi kwamba jamani, mkono mnavunja nyumba yetu na sio sisi ndio mmeshtaki. Nasikia ile buruka anaitwa, angalia huyo kijana huyo anasema wewe usiongee, pesa ndio inaongea siku hizi. Sasa nashindwa, kumbe ni pesa ndio inatuua. Sasa ndio nimeomba sasa kwamba hiyo ndio hiyo. Nyumba yangu imebomolewa, ndio ile pesa natumaini tutaenda mpige picha hiyo. Nimeweka stima, nimeweka umeme, nimeweka maji. Maji iko yote lakini imelala yote chini. Watoto sijui wameenda wapi. Sasa ndio nimesema jamani, hii nchi imekuaje? Sisi ni wazaliwa, niko na vitambulisho hata ndio hizi. Lakini unakuta mimi nimekaa kama mtu wa Rwanda mahali wanapigana kule. Hatuna haki. Sijui nchi yetu inakuaje. Ndio mimi nasema kwamba naomba nchi yetu kwamba iangalie mambo kama hiyo, maana sio mzuri. Sisi ni wa Tanzania kama wale waliokuja kufanya. Alafu kisha kingine tumekuwa na wasiwasi kwamba kumbe siku hizi Watanzania hawafuati haki, wanafuata kitu inaitwa kitu kidogo. Maana hiyo ndio inatumika saa hizi, sikudanganyi. Hata jana nilipoenda polisi jana, wakati hawa wanaiba mahindi yangu, niliambiwa wewe namna gani? Hata kuna mkubwa mmoja amesema Oh, sijui kweli. Wewe ndio una haki, lakini unajua mambo maisha vile iko. Ndio maana nimeanza kujika jana kwamba kumbe kuna kitu inaendelea hapa. Ndio sasa nikakuja na ndio sasa ndio nimefikia hapo kwamba hiyo ndio imefanya tunyanyase. Kwanza, kitu cha kwanza tulibomolewa na ikiwa kesi, kwa kesi ambayo si yetu, ni kesi ya watu wengine. Kisha kingine, hata kama ilikuwa ni kubomolewa, hata ilikuwa kama ilikuwa tuko na mali yao, basi wamevuka mpaka eka yao waladai ni 15. Na katika hiyo 15 ingekuwa hata nyumba tumejenga kwa hiyo 15 ingekuwa kweli akibomoa ni sawa. Sasa lakini hiyo 15 hakuna nyumba ndani, lakini kulingana na mambo vitu yameendelea ilikuja mpaka huku. Ukijaribu kuona eka 15 ni miti iko pale pale kule miti akija kupima, ukikuja tuko mbali sana. Kwa hiyo hii ni unyanyasaji ambayo tunaomba serikali itusaidie, maana hii sio mzuri kabisa.
Na kwa nini haya yanafanyika kipindi cha kuelekea uchaguzi? Au wanataka kumharibia mama?
Hiyo na kweli imeharibia mama, kwa maana hata sisi saa hizi tumesha, hata sisi tunapenda sana mama, tunapenda sana mama sasa hivi CCM hii, lakini kama mtindo ni hii, tunajua inaweza kutugeuza kesho kutwa. Unaweza kwamba uchague serikali ambayo inaua sisi, ambayo hii.
Hao watu wametugeuzia kibano baada ya Godfrey kufanya hiyo kesi na Fanuel. Baada ya hapo walienda kuomba Godfrey, vijana wake walienda kumuomba kwa Fanuel msamaha na wakalipa gharama. Walilipa gharama kama milioni 14 niliposikia mimi kwa watu walioko jirani nao huko. Wakalipana gharama ndio wakahamisha kuja kesi kuja kwamba sisi tudaiwe, wakati wao wameshalipa gharama kule, badala ya kumpa shamba wanakuja kumpa shamba yetu.
Na wale maaskari. Na sijajua kwamba serikali ya juu inasarau hata hii ndogo ambayo ndio inakaa na wananchi. Kwa sababu mwenyekiti mwenyewe alikuwa anataka kufungwa mikono. Anasema hapana, kwenye ofisi yangu mimi sinta saini sehemu ya kwenda kubomoa, lakini nitasaini endapo kama tutaenda kuangalia eka 15 na kupima kama kuna nyumba iliyoko ndani ya eka 15 ibomolewe. Lakini ikafika sasa mwenyekiti akawa anapigwa na amepigwa kofi, na mpaka sasa hivi amesema nimepigwa kofi na anapigwa na masecurity ambaye ameletwa. Ni kama grupu la wahuni tu. Sasa wamekuja sasa pale, mwenyekiti akakaa kabisa akaondoka, hakufika hata hapa. Akaondoka sababu anapigwa hata kwenye ofisi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunachoomba nani, serikali ya nchi yetu ichunguze sana sana hizi wao watu ambao wakienda ndani ya mahakama anaweza kwenda kuathiri mtu mwingine wakati hakuhusika katika ile jambo.
Watoto wetu kweli wameathirika, hatuna mahali tunayelala, hatuna kitu tunayowapa, maana maharage yenyewe kidogo ilikuwa tuko na ndani tu wameshamwaga mwaga, mengine yameteketea, sijui hata yamepotelea wapi. Kwa hiyo tunaomba si serikali itutetee, maana kama mimi mwenyewe hapa nilipo, mtoto wangu hata kuanzia tukio lilivyotoka ametoroka nyumbani, hata shule haendi, maana yuko form 3. Ameenda yuko sijui hata ameishia wapi huko, mimi sipajui mpaka sasa hivi, sijui hata ameelekea wapi, haendi shule. Wenyewe wengine ameshindwa kwenda shule, leo ndo tumewalazimisha watoto kwenda shule, maana ile siku ya tukio watoto wamerudi kutoka shuleni, wamekuta manyumba imebomolewa, watoto ni kulia tu na mabegi. Sisi tumekosa la kufanya, maana hatuna sehemu ya kwenda kuwapikia chakula, hatuna kitu ya kuwapa. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi ilishindikana kabisa siku hiyo namna kufanya, tulibaki tu sisi kulia, vitu vyetu vimeteketea, watoto wametelekea, wengine wamepotea. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, ndugu serikali, sisi mimi kuna kijana wangu hata msijui hata mimi ameenda wapi, hajaenda shule, ni wa form 3. Watu wasaile wawili ndio nimewalazimisha kwenda shule, wengine mwingine alipoelekea. Kwa hiyo serikali tutetee, maana sisi hatuna hata mahali tunayelala, hatuna mahali tunaye chakula tunayekula, sisi tunakaa tu, tunakaa vitu vyetu kule inakaa juu, hatuna mahali pa kuweka, zimekaa tu hapo zinateketea.
Vyombo vya habari kwa kweli tumefanyiwa uvamizi. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie. Mama Samia, Nimevamiwa nikiwa na watoto mapacha ndani kwa miezi 7. Wamekuja hawakutupa taarifa yoyote, wameanza uvamizi. Wametuvamia majira ya saa 6. Hawakututaka tutoe vyombo nje. Watoto hawana nguo za kuvaa, zimeharibika ndani, vyakula, magodoro, vitu vyote vya ndani sasa hivi hatuna kokote, tunalala porini. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano watusaidie. Pacha mwingine alionaye kule anaumwa, hatuna hata hela, zimeteketea ndani. Tunaomba serikali itusaidie.
Kwanza tarehe 27 mwezi wa 5 alikuja ule nani wakili Alan amekuja kwa kupitia ofisi ya mtendaji wa kata, wakaleta notisi Ya kuwataka hawa watu wahame ndani ya siku 14. Nilichochukua, maana walipikia pale ofisini, walipikia kwa utaratibu. Tukaja huko kwenye eneo. Lakini baada ya kusoma ile notisi inasema kuwaondoa, amri ya mahakama inawataka watu walioko ndani ya eka 15 waondoke. Nikasoma ile barua nikawaambia hivi, kuanzia eneo lenye mgogoro ndani ya eka 15 iko wapi? Akasema sisi tumeagizwa na mahakama kwamba watu walioko kwenye eneo lenye mgogoro ndani ya eka 15 waondoke. Nikawauliza, basi sawa, mimi ni mwenyekiti, nionyesheni hilo eneo ambao lina mgogoro ili niweze kuwaondoa watu. Akasema ni kutoka hapa paka korongoni. Sasa mpaka kwenye makorongo kule kuna makazi za watu. Nikawauliza hawa watu watu ambao wamevunjiwa nyumba, eneo lenye mgogoro ndani ya eka 15 liko wapi? Akasema ni kuanzia kule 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 kwenye mashamba ya mzee Kikois mpaka pale. Maana yake shamba ambao wao walionyesha kwamba kutoka kwenye hii shamba lililoko barabarani kutoka kwa Mataian ni eka 18. Sawa, sasa inakuwaje sasa hawa watu sasa walioagizwa ambao advocate Ala yupo, nikamwambia inaishia wapi? Hakuna majibu. Jamani, sasa mimi nisimamie wapi sasa? Kwa hiyo utaratibu uliofanyika, kwa sababu anasema ndani ya eka 15 ndio sehemu yenye mgogoro. Wanionyeshi, hawajawahi kunionyesha. Kwa hiyo naweza nikasema utaratibu uliofanyika umefanyika tu. Kwa sababu gani? Mahakama iliyotoa maamuzi hii wangetakiwa wangefika, wangeangalia, je, ile sehemu yenye mgogoro jamani ni wapi?
Tumetoka hapa lakini tuna jambo la kuwasiliana na wakala huyu ambaye ametekeleza amri hii, na kumekuwa kuna malalamiko makubwa sana katika mkoa wa Arusha. Mawakala wa mahakama kwa maana ya madalali hawa wa mahakama wamekuwa wakilalamikiwa, na katika kulalamikiwa kwao inaelezwa kwamba huwa kuna fedha ambazo hazijathibitishwa kama sehemu ya kuwanyamazisha midomo watendaji wa serikali katika ngazi zote ambazo wao wanatakiwa wakaripoti kabla ya kutekeleza maagizo yao. Kwa hiyo wakishapenyeza fedha huko inakuwa ni ngumu kuwadhibiti hata kama wamefanya utekelezaji huo ya kinyume cha sheria na uvunjifu wa sheria, na wakati ambao wanakuja kubanwa wanadai kwamba mimi mteja wangu aliniambia ni hapa na mimi nikatekeleza, sikuwa na jukumu la kujiridhisha, kitu ambacho unakuta tayari kuna watu wameshaumia.
Global TV tulipata nafasi ya kuzungumza na anayedaiwa kwamba ndiye aliyehusika na kufungua kesi na kupewa tuzo ya kuwatoa watu hawa katika eneo hili kwa njia ya simu, na ushirikiano wake ulikuwa namna hii.
Julius, habari ya muda huu?
Nzuri.
Naongea na Korumba, mwandishi wa habari wa Global TV. Nimepewa namba yako na Frank.
Naongea na nani?
Korumba.
Who is Mkorumba?
I'm a journalist kutokea Global TV.
Mkorumba ni nani?
Mwandishi wa habari.
Halo.
Nakwambia ni mwandishi wa habari. Hello?
Halo.
Nakwambia ni mwandishi wa habari.
Unasemaje bwana?
Tumetoka kwenye eneo ambalo ulishinda tuzo
Ndio.
ya kuwaondoa wale waliokuwa wanaishi katika eneo hilo. Concerning ambayo tunataka ku balance story kwako, wao wanalalamikia, wanasema kwamba tuzo ulioshinda ilikuwa katika mgogoro mwingine na wao walikuja kuondolewa katika eneo ambalo lilikuwa halina mgogoro.
Ndio. Ndio.
Uhalisia ukoje?
Sina majibu. Sina majibu.
Kwa maana majibu ambayo wao wanayatoa ndio wanayaelewa pia.
Halo?
Naam.
Nasema sina majibu.
Kwa maana haufahamu lolote juu ya hilo.
Sifahamu lolote.
Sasa inakuwaje itekelezwe oda kutoka kwako ambayo umeomba mahakamani na usijue lolote?
Sina majibu.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba watu wametumia jina lako kudanganya?
Mwandishi wa habari, mambo yote yameishia mahakamani. Majibu.
Mahakama pia ilipata hayo maamuzi kwa sababu wewe ulienda kulalamika.
Mwisho wa siku akakata simu.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.